Mtazamaji wa Kasomo Plus, karibu sana uweze kupata habari za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata habari kila zinapotoka. Nikiripoti kutoka hapa Ethiopia katika uwanja wa Bikila, uwanja ambao ndio pekee ambao mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga SC leo watacheza na timu ya CBE mida ya saa 9 katika saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Bikila katika mchezo wa ligi ya klabu bingwa Afrika, huku mahasimu wa Yanga kutoka Tanzania Simba wao watacheza siku ya kesho na Al Ahli Tripoli katika kombe la shirikisho. Mpenzi wa soka na mshabiki wa Yanga, uwanja huu umetulia sana na mashabiki wameshaanza kuingia. Kweli hii mechi ni kubwa sana. Sasa nakwenda kukuletea listi ya wachezaji wa Yanga ambao wataanza leo katika kikosi alichokichagua Master Gamondi. Leo ni siku ya mauaji. Leo Yanga wanakwenda kutuonesha pira la kimataifa. Cha kufanya ni kusubiria tu kutazama mchezo mzuri. Lakini kabla sijakupa listi, tunafahamu kuwa Yanga walianza kuisaka tiketi ya kucheza klabu bingwa kwa nguvu sana. Tuliona msimu wa mwaka juzi Yanga walifika fainali ya kombe la shirikisho na kuwa washindi wa pili katika kombe hilo. Lakini pia msimu wa mwaka jana tumeona Yanga wamefanya vizuri kwenye kombe la klabu bingwa Afrika mpaka kufika robo fainali kwa mara ya kwanza, huku wakitolewa kwa matuta na Mamelodi. Lakini katika mchezo huo Yanga walicheza vizuri sana, ilibaki kidogo tu waingie nusu fainali. Msimu huu Yanga wameanza vizuri na tunaona kabisa jitihada zao. Mchezo wa kwanza katika kutupa karata ya klabu bingwa wamemfunga mtu goli nyingi sana pale Chamazi Stadium na pale Benjamin Stadium. Hivyo leo pia sioni ajabu kama kawaida yao Yanga watamfunga goli nyingi CBE kama asipokuwa makini. Tulivyokuwa tunaingia hapa Ethiopia, kuna wachezaji wa Yanga walikuwa hawajafika, lakini sasa hivi naona mastaa wote wa Yanga wapo. Tuliona wachezaji wengi walikuwa katika majukumu yao ya timu zao za kimataifa, na tumeona mastaa kama Aziz Ki, Diarra, Aucho, Abuya, Dube, Chama na Musonda wakifanya vizuri katika timu zao za kitaifa. Lakini pia wachezaji kama Job, Baka, Mzize, Mwamnyeto, Mudathir wamefanya vizuri katika timu ya Tanzania ambapo wameshinda majuzi kwa goli 2. Kwa hiyo tunaona jinsi wachezaji wa Yanga wanavyofanya vizuri pia kwenye timu zao za kitaifa. Kama kawaida ya wananchi, leo ni Supu Day kule Zanzibar katika visiwa vya Pemba katika uwanja wa Gombani, na wananchi wa eneo hilo watapata nafasi ya kuangalia mchezo huo kwenye TV kubwa. Kocha Gamondi akiwa hapa Ethiopia ametaja listi ya wachezaji ambao ataanza nao. Kama kawaida, golini atasimama Diarra Mdakamishale, namba 2 ni Azizi Andabwile, namba 3 atasimama Mwamnyeto, kisha namba 4 atasimama Dickson Job, halafu namba 5 atasimama Baka askari kabisa, kisha namba 6 atasimama Mkude, alafu namba 7 atasimama Aucho, kisha namba 8 atasimama Musonda. Kisha wanaofuatia mastaa ambao watakuwepo leo kikosi cha kwanza ni Max Nzengeli, Mzize, Pacome na Aziz Ki. Alafu watakao kuwepo benchi ni Chama, Mudathir, Msheli, Kibwana, Dube, Baleke, Abuya na Sure Boy. Hicho ndo kikosi ambacho kitakachopambana na timu ya CBE leo saa 9 katika uwanja wa Bikira hapa Ethiopia. Hivyo wapenzi wa kandanda Tanzania na mashabiki wa Yanga, Tukae tayari kutazama mchezo mzuri wa Yanga na tukae tayari kuona magoli mengi kutoka kwa Yanga leo kama kawaida yao. Wao ni wazee wa goli 5-5, na tunafahamu kabisa kwamba kuna goli la mama ambapo kila goli huwa kuna milioni 5 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo leo pia kama Yanga wataweza kufunga magoli mengi, inamaanisha watajizoelea mamilioni mengi ya pesa, kwa sababu goli moja ni milioni 5. Kwa hiyo wakifunga magoli matano unaweza ukaimagine zitakuwa ni milioni ngapi, kama ambavyo waliweza kuchukua mamilioni ya fedha katika uwanja wa Chamazi pale baada ya kufunga magoli manne katika karata ya kwanza ya mchezo wa Klabu Bingwa Afrika, lakini pia mchezo wa marudiano wakawafunga goli 6. So unaweza kuona kwamba waliondoka na magoli 10 kwenye michezo miwili ya Klabu Bingwa Afrika. Hivyo waliondoka na milioni ngapi, mashabiki? Unaweza mkasema ahahaha, ni kiwango kikubwa sana cha fedha. So na leo tunaweza tukaona kwamba Yanga wataweza kuondoka na kiwango kikubwa sana cha hela kama watafunga magoli mengi. Endelea kwa karibu na Kasomo Plus ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kila zinapotoka. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uendelee kuwa mwanafamilia wa Kasomo Plus kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, exclusive kabisa za michezo kila zinapokuwa zinatoka. Usiondoke.